Kifo cha huyu dada yetu ambaye analala hapa chini ni ishara kubwa kuwa kila mmoja wetu atakufa. Nyinyi nyote mmekaa hapa mtakufa. Sisi sote ni maiti watarajiwa. Tulikuwa na mzee hayati Jomo Kenyatta alikufa, mzee Moi akafa, Mwai Kibaki akafa, retired president wetu atakufa, current president Ruto atakufa, Riggy G utakufa, mimi nitakufa, Waititu utakufa, Kabogo utakufa, kila mtu hapa atakufa. Hiyo ndio sermon ambayo pastor alisema sote sisi ni wapita njia kwa hii dunia, tutamfuata dada yetu na wale wametutangulia. Kwa hivyo tunapokaa kwa hii dunia tufikirie kufanyiana mambo mema, mambo mazuri. Na Father ulisema tusiongee mambo mingi kuhusu Francis, but nitaongea kwa niaba ya marafiki wale wako hapa. Francis mimi nilijuana na yeye kutoka mwaka wa 1999. Na kwa ufupi tu kidogo, nakumbuka sisi tulianza biashara na yeye mwaka wa 2000, 2001, akiwa na showroom ndogo pale Murang'a Road. Nilikuwa nimeenda hapo Murang'a Road opposite kulikuwa na yard inaitwa Gashewa Motors. Tuko na rafiki mmoja wetu hapa anaitwa Njau, alikuwa manager wa pale. So wakati Mungu alinibariki nilienda pale kununua magari kadhaa. Siku inayofuata nilikuwa natafuta magari kubwa kubwa, Mercedes, Land Cruiser za hiyo wakati. So nikaenda kwa rafiki yangu Francis Ng'ang'a, nikataka kununua Mercedes na Land Cruiser. Nilikuwa nimevaa short na slippers. Nikamwambia Ng'ang'a nataka hizi magari. Ng'ang'a akaniambia wewe uko na kinyasa, enda lete baba yako. Ama yule amekutuma, hatutaki ubroka hapa. Tukavurugana kidogo, nikaenda Buruburu. Jioni Njau akakuja akauliza Ng'ang'a, yule jamaa naona mnavurugana, alikuwa anataka nini? Ananiambia huyo ako na ma slippers, con man huyo anataka kununua magari zangu. Nikamwambia enda alete baba yake. Njau akamwambia hapana, huyo ndio Sonko wa Buruburu. Ng'ang'a akasema Sonko wa Buruburu. So Ng'ang'a akakuja usiku nyumbani kwangu akaniambia pole, chukua hizi magari, wewe utakuja kulipa kesho. So kesho nikafuata Ng'ang'a, tukakuwa marafiki, akaniuzia magari, urafiki wetu ukaanzia hapo. After miaka mingi nakumbuka wakati mmoja former late President Daniel Arap Moi akapata accident pale junction ya Machakos, akaroll na Range Rover. So ile Range Rover baadaye ilipotengenezwa, Ng'ang'a akapewa iuze. Akanitia, niko na gari ya Moi hapa, unaitaka? Nikamwambia yes. Nilikuwa na chapa mbaya sana. Nikaenda Ng'ang'a akaniuzia Range Rover ya Moi, nikanunua. Akanipeleka kwa huyu rais wetu wa sasa, ndio logbook ilikuwa na jina lake, kwa sababu yeye alikuwa anafanya biashara zote za Rais Moi. Tukamlipa, nikachukua gari ambayo niko nayo mpaka leo through Ng'ang'a. Kwa hivyo urafiki wetu umekuwa miaka mingi. Huyu marehemu Lucy na bibi yangu na watoto wangu walikuwa marafiki wa karibu na hao wakina Brian. Kila holiday mama alikuwa na biashara yake pale.